Kila siku mimi kuwa nikiwa kule bungeni ama wakati mimi siko, huyu muungwana ako ndani ya bunge na maswala sawa sawa ambayo kila wakati anafuatilia. Mimi nasikia anaongea maneno ya SGR, nasikia anasema maneno ya mashamba ya Coast, nasikia anasema mambo yote ya changamoto za hapa Coast. Kila wakati analeta tetezi ili kuwatetea ninyi, na huo ni ukweli. Na kwa sababu yeye ni rafiki yangu, aliniambia leo ako na shule ambayo anaanzisha ili tuwe tunawatambua wale mashujaa wetu, sio kwa mdomo tu, sio kwa kuongea tu, bali ni kwa vitendo. Leo ametenda ama hajatenda? Wakati kumbukumbu zitakuwa zinaandikwa ama historia zitakuwa zinaandikwa ya wale mashujaa wetu na ile kazi viongozi wetu wamefanya, mimi najua kwamba kutakuwa na kurasa mzima ambayo itakuwa ya huyu muungwana. Hata siku ya leo tuko hapa ili tuzindue shule mpya ambayo inatukumbusha zile enzi zetu za huko zamani. Kwa hivyo Abdulswamad, asanti sana na tunafurahi sana, tuna furaha sana. Ya pili, nataka kuwaletea ujumbe kutoka kwa mlima. Nataka kuwaletea ujumbe kutoka kule kwa Mlima Kenya. Ninyi kwa mara mingi mumekuwa mkipatia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura kila wakati na mnampigia kura omundu kwa mundu. Mnampatia kura, mnazimimina, ati mnafanya nini? Mnamimina kura katika hilo debe, lakini wakati huo hazikuwa zinatosha. Sasa nataka kuwaletea ujumbe kwamba sisi watu wa mlima tumetizama, tumeangalia, na yule ambaye tumeona kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka ujao atakayechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya si mwingine bali ni Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niwaeleze, kwa sababu wakati mwingine mnaweza zebea hapa na pale. Sisi tukiamua kule kwa mlima ni kupiga kura, sio kupiga tu kura kwa mdomo. Sisi tunahakikisha kwamba kura zetu tunaziweka wapi? Ate anachukua, anaweka ha. Hiyo ni azimio ambayo tutakubaliana sisi wote. Na katika hiyo serikali ambayo itaundwa na baba, hata Joho, Gavana Joho atakuwa ndani ya serikali gani? Hiyo. Wabunge wote ambao wako hapa watakuwa ndani ya serikali gani? Hiyo. Hata huyu Kanini mnaona hapa. Siwezi kuwa niko mjinga kiasi hiyo ate niende pande ya upinzani, hapana. Mimi nimezoea serikali. Kwa hivyo ukiniona kama nimeingia pande ya baba, ujue huko ndio serikali itakuwa. Kwa sababu siwezi kuwa ndani ya serikali saa hii alafu nipange mpango ya kutoka nje ya serikali, hapana. Siwezi. Kwa hivyo tumeangalia na tumeangazia na tumejua kwamba baba atatukomboa. Haswa ninyi watu wa pwani mumekuwa na changamoto mingi sana za mashamba, ziko mingi za maji. Atakaye tatua hizo changamoto ni baba, wakiwa wameshikana na gavana wenu hapa. Si nimesikia nimesema gavana? Kwa nini sikusikia mkishangilia wakati nimesema gavana? Kama ningekuwa na kura yangu baba. Lakini unajua lazima sasa mimi narudi, mimi narudi tu kule Kieni tu nikiwa mbunge tu wa kawaida. Kwa hivyo sitaki kuzidi kupitisha hapo, lakini nataka kuambia vijana, haswa vijana. Hapa Coast, we have to be very honest with you. Ninyi hamchukui kura na mkichukua hamweki kura, because the voter percentage ya wale watu wanapiga kura hapa is about 50 going to 60%. Sisi kwa mlima inakuwa 100 kwa 100, and that is the reason we get the position that we want. Wakati huu tunawapatia challenge, hiyo changamoto. Mimi nikiwa chairman wa budget, hatuna fedha za kuweka ili tuongeze muda. Tuko na siku 4 ama siku 5, na hizo zinatosha ya wale vijana ambao wako na vitambulisho waende wajiandikishe, wajisajili, wawe wapigaji kura, because that is the only way you are going to make that change. Kwa hayo mengi machache, mimi nawaambia kwamba sisi kule kwa mlima tumeshikilia baba. Nataka mnionyeshe kwa mkono, kwa sababu najua tutaongea na baba dakika hiyo ingine. Niwaambie baba, muko sawa na baba? Mumeshikilia baba kabisa, mumeshikilia Abdulswamad kabisa.
Yawa hera nyalo chandi,
Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
kendo hera nyalo sandi kichung'o marach.
Kiswahili ni gumu bwana.
Marach.
Ikiwa ametuambia kule mlimani.